Mganga wa kienyeji aliyeua kisa wivu wa mapenzi amehukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Mahakama Kuu Masijala ndogo ya Sumbawanga imemhukumu kunyongwa hadi kufa mganga wa kienyeji Nikasi Nazario baada ya kumkuta na hatia ya kumuua Laivens Kalindo kwa kumpiga risasi akimtuhumu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wake. Mganga wa kienyeji Nikasi Nazario alimuua Laivens Agosti 5, 2020 katika kijiji cha Katapulo, wilaya ya Kalambo, mkoani Rukwa. Hukumu hiyo imetolewa Julai 12, 2024 na Jaji Dr. Deo Nangela aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo ya mauaji. Amesema kutokana na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka umethibitisha pasipo kuacha shaka kesi dhidi ya mshtakiwa na kumtia hatiani kwa kosa la mauaji. Siku ya tukio saa 2 usiku kulitokea mlipuko katika kituo cha biashara cha kijiji hicho kwenye jengo lililokuwa linamilikiwa na watu wawili. Baada ya mlipuko huo, watu walitawanyika, kila mmoja akijaribu kuokoa maisha yake, na muda mchache baadaye ilibainika Laivens ameuawa kwa kupigwa risasi. Baada ya uchunguzi wa polisi, mshtakiwa alikamatwa na kushtakiwa kwa kosa la mauaji kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura nambari 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mnamo mwaka 2022. Yapi maoni yako katika hili? Tuandikie. Mganga wa kienyeji aliyeua kisa wivu wa mapenzi akihukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Mganga huyu akisema kwamba kijana aliyemuua alikuwa anashiriki mapenzi na mke wake. Mganga wa kienyeji kuua kisa wivu wa kimapenzi. Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.